Wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano 25 Januari mwaka wa 2023. Jina langu ni Salma binti Athmani, na kama ujuavyo huwa tuna mambo mengi ambayo tunazungumzia katika hii YouTube channel yangu, lakini siku hii ya leo tutakuwa tunazungumza jambo ambalo limeipata taifa la Kenya, na si lingine ni kwamba taifa hili la Kenya asubuhi ya leo limeamkia na kuomboleza aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha ambaye aliweza kuaga dunia jana katika hospitali ya Nairobi jijini humo, na baadaye akaweza kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee. Lakini mbali na kuwa alikuwa waziri wa elimu, je, unamfahamu Profesa George Magoha? Profesa George Magoha ni nani? Alizaliwa mwaka gani? Na hadi kufikia sasa ni nini ambacho alikuwa anakifanya? Ndio maana nikasema niko hapa kukufahamisha wasifu mfupi sana wa Profesa George Magoha ambaye alikuwa waziri wa elimu katika taifa hili la Kenya. Moja kwa moja basi wasifu wake ni kwamba Profesa George Magoha alizaliwa mwaka wa 1952 katika kaunti ya Kisumu na baadaye alihamia jijini Nairobi akiwa na miaka 6 pekee baada ya kuanza kuugua maradhi ya pumu. Kwa hivyo alizaliwa katika kaunti ya Kisumu, lakini baadaye alipokuwa na miaka 6 aliweza kuhamia jijini Nairobi. Profesa Magoha alisomea kwenye shule ya msingi ya David Livingstone jijini Nairobi, baadaye akajiunga na shule ya upili ya wavulana Starehe, kisha akaendelea na masomo yake chuo kikuu cha Strathmore. Kwa bahati nzuri, Profesa Magoha alipata ufadhili wa masomo na akaelekea katika chuo kikuu cha Lagos katika nchi ya Nigeria, na huko ndiko alikosomea udaktari. Kisha akaendelea hadi chuo kikuu cha uzamifu wa udaktari cha Royal nchini Uingereza. Profesa Magoha alikuwa mtaalamu wa masuala ya kiume katika taaluma yake ya udaktari. Mwishoni mwa mwaka wa 90, Profesa aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya afya na naibu chansela wa chuo hicho kikuu cha Nairobi katika jiji la Nairobi. Mwaka wa 2005 Magoha aliteuliwa kuwa naibu chansela wa chuo hicho cha Nairobi. Aidha, Profesa Magoha atakumbukwa kwa kuleta nidhamu miongoni mwa wafanyikazi wa chuo hicho cha Nairobi pamoja na wanafunzi waliokuwa wakisomea wakati akiwa naibu chansela wa chuo hicho. Mwaka wa 2016 Magoha aliteuliwa kama mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini NEC. Hapo ndipo alianzisha harakati za kupambana na udanganyifu wa wizi wa mitihani katika taifa hili la Kenya. Wengi wanamtambua kwa kupambana vikali na waliokuwa wakihusika katika sakata hiyo ya wizi wa mitihani hapa nchini. Mnamo Machi mosi mwaka wa 2019 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu chini ya serikali ya Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, na akaapishwa Machi tarehe 26 mwaka huo huo wa 2019. Alikuwa waziri wa elimu hadi mwaka wa 2022 ambao ni mwaka jana, baada ya uchaguzi mkuu kufanyika katika taifa hili la Kenya pale Agosti 9, na serikali ya chama cha UDA inayoongozwa na rais wa tano wa Jamhuri la Kenya Daktari William Samoei Arap Ruto kuchukua hatamu. Profesa amehudumia ama Profesa ameweza kumwacha mkewe Daktari Barbara Magoha na mtoto wao wa pekee ambaye ni Daktari Michael Magoha. Viongozi humu nchini wakiongozwa na rais wa tano wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto wanaendelea kumuomboleza Profesa Magoha wakimtaja kuwa alikuwa mchapakazi bila kujali mtu yoyote katika kazi yake.
Profesa Magoha ameacha pengo kubwa humu nchini, sio kwa taifa tu bali kwa Wakenya wote kwa jumla. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema makiwa kwa ndugu, jamaa, marafiki na familia kwa kumpoteza Profesa baba na vile vile pia ndugu wa wengi Profesa George Magoha. Buriani Magoha. Wengi watamkumbuka Profesa George Magoha kwa sababu ya mtaala mpya wa CBC hapa nchini Kenya, kwa sababu ulipoanzishwa na serikali ya Jubilee wengi waliukataa, hasa wazazi waliokuwa na watoto waliofaa kusoma mtaala huo. Lakini baadaye wazazi wengi walikuja wakaukumbatia mtaala huu wa CBC kwa kuwa Profesa George Magoha alikuwa ameshikilia ya kwamba mtaala huu utaendelea kama ulivyoanzishwa. Kwa hivyo wengi watamkumbuka Profesa George Magoha kwa kuanzisha ama kwa kusukuma mtaala huu mpya wa CBC ambayo hadi sasa kwa mara ya kwanza katika taifa la Kenya tuna grade 7, na vile vile pia mitihani ya kitaifa ilifanywa mwaka jana ya grade 6, wale ambao wanaweza kujiunga na grade 7 katika shule wanazosomea. Sijui mtazamaji wangu unamkumbuka Profesa George Magoha na jambo gani, lakini bado tunaomboleza kwa sababu ni tunasema mti mkubwa ukianguka ndege huhangaika. Na sasa Wakenya wanahangaika kwa kuwa mti mkubwa umeweza kuanguka. Kama nilivyosema, kutoka kwangu nasema makiwa na buriani Profesa George Magoha, tutakukumbuka.